Nataka nikumbushe tu kwamba nchi yetu hii hatukubahatika sisi wala hatukujaliwa kwamba tangu vizazi na vizazi kuweza kuwa na fursa ya kujitawala wenyewe. Kihistoria nchi yetu ilitawaliwa na wageni, na walipokuja wale wageni kututawala, hawakututawala kwa sababu ati wao ni mahodari sana. Kilichochangia zaidi ni udhaifu wetu wenyewe, udhaifu wa wazee wetu kwenda kukubali kwamba hawa wageni waliokuja wakatudanganya, wakasema kwamba watatutawala, wakaendelea kututawala. Lakini niseme haraka sana kwamba utawala wao ulikuwa utawala mbovu, utawala mbaya, na utawala wao hasa ule utawala wa Wareno ulipokuja hapa ulikuwa ni utawala mbaya, kwa sababu walikuja wakakuta watu ambao wanatawala nchi hii, ingawaje hawakutawala nchi nzima, lakini tulikuwa na viongozi wetu hapa, wakawaondoa wengine wakawaua ili watawale wao. Waarabu walipokuja hapa nao wakatutawala, wakachanganya utawala ule wa Oman na utawala wa Zanzibar. Baadaye wakarithishana, ndugu mmoja akawa mtawala wa Oman, ndugu mwingine akawa mtawala wa Zanzibar. Hawa pia walitutawala, na utawala wao ulikuwa ni utawala wa upande mmoja ni wa udanganyifu, kutaka kutudanganya kwamba wao hawakuwa watawala, wao walikuwa ni ndugu zetu, kwa kuwa walituolea hapa na wakapata watoto ambao walichanganya changanya damu baina ya sisi Wazanzibari na watu wa Oman. Wakatudanganya kwamba wao wabakie maisha kututawala, lakini tuliokuwa wengi tulikataa hilo na tukasema hapana, na nyinyi muondoke. Lakini kabla hawajaondoka walikuja Waingereza nao wakatutawala. Utawala wa kigeni wote ni utawala mbaya. Mimi sijapata kuona utawala wa kigeni ukawa utawala mzuri. Lakini katika hizo tawala za kigeni ambazo tunazielewa sisi upande wa Afrika, ukianza na Waingereza, ukaja Wafaransa, ukaja na Wareno, watawala wote hawa wa kigeni ni wabaya, lakini hao wengine hawa walikuwa wabaya zaidi. Mimi nasema hao Waingereza walikuwa afadhali kidogo, maana walipotutawala Waingereza walituambia tangu siku ya kwanza kwamba sisi tunakotawaleni nyinyi, iko siku tutaondoka. Waarabu hakusema wataondoka. Kwa mimi nawasifu Waingereza, na imani yangu ni kwamba balozi wao watanisikia kule Dar es Salaam. Maana na mimi niliwahi kuwa balozi, sikubahatika kuwa balozi Uingereza, lakini nilikuwa balozi nchi nyingine za Ulaya huko. Nilipokuwa balozi Ujerumani, baada ya kufika tu na kumwona rais wa Ujerumani wakati huo, nikapeleka barua zangu za kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliwaomba Wajerumani wanipeleke pale pahala Berlin walipokaa wale waheshimiwa mwaka 1884 mpaka 1885 walipokaa kitako, wakaigawa Afrika, wakasema okay, Waingereza mnakwenda huku, Wajerumani mnakwenda huku. Nikaenda nikapaangalia pale pahala penyewe, narejea tena, walitutawala kwa sababu ya udhaifu wetu. Wajerumani walipokuja kutawala huku walisema wazi kwamba wao wanatawala hawaondoki. Ndio maana wakajenga reli kule, wakaweka uwekezaji mkubwa sana. Nia ni nini? Walikuwa wanataka, nia yao walikuwa wanataka kubaki maisha. Waingereza na washukuru, walisema iko siku tunaondoka. Lakini pia Wafaransa walipotawala nchi za Afrika huko, walikuwa wanawaambia Afrika Magharibi kule kwamba nyinyi msione tabu, sisi tunatawala, sisi ndugu zenu. Wakawapa vyeo kule, wengine wakawachukua wakawapeleka wakawa wabunge kwenye bunge la Wafaransa. Yule rais wa kwanza wa nchi inayoitwa Cote d'Ivoire, wakati watawala wa Kifaransa watawala nchi ile, walimchukua wakampeleka kwenye bunge la Ufaransa, akawa mbunge kule Ufaransa. Iko siku wakamchagua akawa naibu waziri kule. Iko siku wakamchagua akawa waziri, na alikuwa waziri wa mambo ya sheria kule Ufaransa nzima. Siku watu wake wadai uhuru, akasema mnadai uhuru wa nini? Kwani mimi si ndo waziri huku Ufaransa? Sisi sehemu ya Ufaransa. Nazungumza haya kukwambieni kwamba wakati tunadai uhuru wa nchi hii, kuna ndugu zetu hapo walikuwa wanasema tunadai uhuru gani? Kuna watu walikuwa wanamtukana Mzee Karume hapa, wanasema hivyo nyinyi mnakwenda kudanganywa kwamba huyu walikuwa wanamuita manjo hapa. Wadogo wadogo hamjui nini maana yake nini.
Lazima nyie fikireni huyu Manju atakutawala nchi, sultani anatawala aondoke. Lakini tarehe 12 Januari 1964 Manju alikuwa rais wa kwanza wa nchi hii, na ndio siku waliojua kwamba watu wakiamua kwamba wanataka uhuru wao wanaupata. Nimekumbushwa tu hapa na ndugu yangu mmoja kwamba utawala wa Kifaransa jinsi ulivyokuwa mbaya, umetawala nchi za Kiafrika huko mpaka leo kutoa uhuru hawataki. Nilikwenda kutembea nchi ya ndugu zetu Komoro kule, kuna visiwa vingi kule. Walitoa uhuru kwenye kisiwa kikubwa kile, wakatoa uhuru kwenye visiwa viwili vitatu. Kuna kisiwa kimoja cha Mayotte mpaka leo Wafaransa wanasema hapana, sisi hatutaki kutoa uhuru. Sasa walifanya nini Wafaransa? Wakatufanya sote wajinga, wakaenda kule Umoja wa Nchi za Kiafrika Addis Ababa kule, wakati ule inaitwa Organization of African Unity, wakaenda wakawaambia kule, wakaambia sikilizeni, nendeni kule Mayotte mkawaulize wale wananchi wa Mayotte wale wanataka kupata uhuru, wanataka kutawaliwa na Wafaransa. Wakapeleka delegation kule, wakaenda wakawauliza watu wa Mayotte, mnataka kujitawala, mnataka kutawaliwa na Wafaransa? Wakainuka pale mashehe wakubwa sana, watu na heshima zao huko, lakini watu ambao hawajiheshimu wao wenyewe. Wakasema hapana, sisi tunataka Wafaransa waendelee kutawala. Sisi Zanzibar hawakuja kutuuliza, maana wangetuuliza jibu lake ni lile lile tuliowapa tarehe 12 Januari. Na katika kujitawala wenyewe, matokeo ya kujitawala wenyewe si mnaona hapa tumekaa katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Sisi hapa ukichanganya pamoja na Mheshimiwa Rais wetu na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa wakati huu, na makamu wake wa pili na mawaziri wote na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi, alafu nakwenda kuchanganya pia na mahakama yetu ya Zanzibar. Mihimili hii mitatu, muhimili wa utendaji ambao unaongozwa na Mheshimiwa Rais, muhimili huu wa Baraza la Wawakilishi na muhimili ule wa mahakama. Sisi ndio tunatawala nchi hii. Lakini tunatawala vipi? Kwa niaba ya wananchi. Na tunasema tunaiongoza nchi hii kwa niaba ya wananchi, ndio maana nyinyi mko hapa leo. Niseme mimi na nyinyi sote tuko hapa leo kuwawakilisha wananchi wetu, na naamini wanatusikia. Nachotaka kuambia wananchi ambao wananisikiliza leo ni kwamba Zanzibar ni nchi huru. Zanzibar ni nchi huru katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi huru. Na katika nchi ambazo zinahesabika duniani kwamba ni nchi huru, zinaoingia katika fungu za nchi huru zenye uhuru kamilifu, moja ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Zanzibar. Kwa hivyo ninachoomba mimi ni kwamba haya tuliokuwa nayo haya tuyaendeleze. Nimeshamshukuru Mheshimiwa Said Sudi, nataka nimshukuru tena kwamba kanipunguzia muda wa kuongea hapa, mengine kesha yaongea yeye. Kwamba wako watu wale ambao walikuwa na tamaa ya kurejea kuja kutawala nchi hii, mimi naona wale hawawezi kuja tena hapa, kwa sababu tuna utaratibu wa kusema kwamba tunakwenda kupiga kura kuwauliza wananchi wanataka kutawaliwa na utaratibu wa aina gani. Tunawakaribisha waje waanzishe nao chama chao, ili mradi chama chao kiwe kinafata utaratibu ule uliowekwa kikatiba na kisheria, alafu waende kwa wananchi kule wakaombe kura, waambie wananchi wa Zanzibar kwamba wanataka kumrejesha sultani hapa. Nimezungumza na watu wengi hapa Zanzibar, wanasema sultani, kwani sultani ndio nani? Hata ile jina lake si hatumjue. Kwa hivyo mimi nasema utaratibu tuliokuwa nao ni utaratibu mzuri, na kwamba kama kuna mtu anataka kuja hapa kututawala basi aje tu aende akaombe ridhaa ya wananchi, na imani yangu ni kwamba hawapati hiyo ridhaa. Dunia inatuheshimu, dunia inatukubali kwamba sisi ni nchi ya kidemokrasi, na sababu moja kwamba tukubali kwamba sisi ni nchi ya kidemokrasi ni kwamba tunalo baraza la wawakilishi ambao hapa tunakaa kitako, tunapitisha utaratibu ule wa kidemokrasia ambao wenyewe wataalamu kule wanasemaje? Wanasema kwanza kutakuwa kati yenu watu ambao wanaitwa minority, yani hao ni wachache.
Hao minority hao tunawapa fursa nao waongee kama ninavyoongea mimi hapa, waongee mpaka watosheke, wajenge hoja zao, wajenge hoja zao kwa hoja. Alafu baadaye tunazungumza, tunapiga kura, walokuwa majority ndio wanapata kutekeleza yale ambayo wanayataka. Kitaalamu wanasema the minority will have their say. Tunaanza na minority kwanza. The minority will have their say and then the majority will have their way. Na sio vinginevyo. Hamuanzi na majority kwanza. Mkiwachia majority wakishapata their way, then minority sasa watakuwa wanapiga mayowe tu. Lakini sisi utaratibu wetu ni mzuri, tunaanza na minority. Kwa hivyo nawaambia wale minority walikuwa hapa, walikuwa nchi za nje, kama wanataka kuja kuitawala nchi hii basi waje waanzishe chama. Attorney General ananisikiza vizuri. Katiba yetu inaruhusu hilo, sheria zetu zinaruhusu hilo. Hawana haja kuja na mizinga wala bunduki hapa. Lakini wakija na mizinga na bunduki watatukuta na sisi pia tuna mizinga mikubwa na bunduki kubwa kuliko zao.